Kwanza unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Jessica Timus Mwagama.
Mwagama. Jina zuri Mwagama, si ndio? Ndio ukoo.
Ndio. Ndio.
Sio jina hilo, si ukoo. Ndio ukoo. Mwagama ndio ukoo, ndio Mwagama.
Ukoo ni wa Mwagama.
Ndio. Unasoma darasa la ngapi?
Form 3.
Form 3. Ehe. Ili tatizo la nguvu za Freemason zilikupata lini?
Mwaka huu.
Mwaka huu.
Ndio.
Ili uliona kitu gani?
Nilikuwa nikilala naona nipo nakaa na watu nakula nyama, afu nikiamka asubuhi najikuta nimeshiba.
Unakuta umeshiba. Na nyama za namna gani?
Mbichi.
Mbichi. Na wakati unakula waliweka nini? Kitu gani mlikuwa mmeweka? Kuna sahani, kuna vitu vingi vya kuwekea chakula.
Walikuwa wamekaa sinia.
Sinia. Na hao watu ulikuwa unawajua?
Siwajui.
Kabisa. Hujawahi waona katika maisha yako?
Sijawahi kuwaona.
Ni wanaume wanawake?
Sijajua kwa sababu walikuwa wamevaa wote, sijui kuelezea, lakini wote walikuwa wamevaa magauni.
Magauni. Maana unajua mwanaume akiwa mchawi mganga anaweza akamwambia vaa gauni tu na akavaa. Si ndio?
Ndio.
Walikuwa wamekufumba kwa macho, si ndio?
Ndio.
Sasa nakumbuka nilikuwa nakuombea kuanzia Dar es Salaam. Nikasema huwezi kufunguka kihivyo kwenye simu kutokana na mzigo uliokuwa ndani yako, si ndio?
Ndio.
Lakini ukumbuke kwamba Yesu anasema njooni wote ambao mmelemewa na mizigo naye atawatoa, si ndio?
Ndio.
We kama mtoto, kwa hali kama ile ambayo ilikuwa imekutokea, si sawa?
Ndio.
Hiyo hali ilikuwa nzuri kwako au ilikuwa mbaya kwako? Ulikuwa unaifurahia ile hali?
Hapana. Nilikuwa sipendi.
Ulikuwa uipendi?
Ndio.
Ndio. Sasa ulikuja siku gani Arusha?
Nilikuja tarehe 20.
Tarehe 20. Mwezi gani?
Mwezi wa 6.
Mwezi wa 6.
Ndio.
Leo tarehe ngapi jamani? Unaona walivyokuwa wamekuchanganya.
Ndio.
Mama, mantiki yangu hapo ndo nitaka kujua kwamba alikuja lini. Kwa hiyo bado ana memory ya wale watu. Hebu kumbuka vizuri. Baada ya kufungua pale tarehe gani ulikuja sasa?
Nilikuja tarehe 15.
Tarehe 15. Bado wale watu wapo, si ndio? Hebu kumbuka tu. Mwezi huu ni mwezi gani?
Mwezi wa 7.
Na leo ni tarehe ngapi?
Tarehe 7. Tarehe 6.
Unaona mama, ndivyo wanavyochanganya akili. Sasa leo nataka nirudishe ufahamu wake ukae sawa sawa. Narudisha ufahamu wake, niambie ulikuja lini? Siku gani?
Nilikuja siku ambayo nilikuja hapa Dar es Salaam.
Siku
Nilikuja tarehe
sema narudisha kumbukumbu zangu.
narudisha kumbukumbu zangu.
Aya, Dar es Salaam ulitoka lini?
Dar es Salaam nilitoka tarehe 19.
Tarehe 19. Mwezi gani?
Mwezi wa 6.
Bado.
Tulitoka tulienda Songea.
Nyie mlienda Songea. Mlitoka mkaenda Songea. Arusha ulikuja lini?
Arusha tulikuja tarehe 22.
Tarehe 22. Ni sawa mama? Ilikuwa siku ya Jumamosi.
Ilikuwa siku ya Jumamosi tarehe 22.
Siku ya tarehe 22. Na hapa kwangu ulifika lini?
Nilikuja tarehe 25.
25.
Jumanne.
Hapana, si kweli. Si bado unaona bado? Hapa ni vidole vingapi?
5.
Unavyoniangalia ninaye ndevu au sina ndevu?
Hauna.
Zimeenda wapi?
Umenyoa.
Nimenyoa. Basi hapo amepatia, si ndio? Mpatieni Bwana makofi ya shangwe. Na unavyoniangalia, labda wewe unavyoniangalia kwa akili yako, mimi ni kijana mwenzako au mimi ni mtoto au mimi ni mzee?
Mzee.
Safi kabisa. Hapo amepatia? Sawa. Sasa nataka kujua ulifika lini hapa nikaanza kukuombea tofauti na Jumapili?
Ilikuwa tarehe 28 siku ya Ijumaa.
Siku ya? Bado hujapatia. Hebu kumbuka vizuri. Usimwangalie yule. Ngoja, ulivyokuja hapa hemani siku hiyo ambayo nimekuombea, ulikuta kitu gani kinafanyika hapa?
Nilikuta watu walikuwa wamekaa hapa. Siku ilikuwa kwenye kikao.
Kwenye kikao. Sawa. Eh? Ah, ni sawa, nalenga ni sawa. Ni Ijumaa eh?
Siku ya kwanza kabisa ilikuwa siku ya Jumanne, siku ya maombi ya watu 54.
Ile Jumanne iliyopita.
Kama leo.
Ah, kwa hiyo kumbe yuko sawa. Mimi najua nalenga Jumamosi, huyu yuko sawa. Hiyo Jumanne nilimuona
Tulikuwa kwa jumla tu kwa pamoja.
kwa pamoja.
Hapo ikaja siku nyingine sasa kwa peke yetu.
Ah, kwa hiyo huyu anazungumzia Ijumaa ile. Je, Jumamosi hii umefika hapa?
Hapana.
Ijumaa ulifika hapa?
Hapana.
Ngoja kwanza. Nilivyomhudumia pale ilikuwa lini? Siku ya kina mama.
Ijumaa.
Ni Ijumaa, si ndio?
Ndio.
Sawa, anyway, tuache popote tutakuvuruga. Hebu tuambie, baada ya kufunguliwa hapa Jumapili, unakumbuka ulikuwa unafanyaje?
Hapana, sikumbuki.
Ukumbuki? Basi ulikuwa unavuruga pale na nini, mapepo yamepanda, alafu ilikuwa ni nguvu za Freemason. Unakumbuka ulipokuwa umeweka vitendo vya vidole?
Hapana.
Ukumbuki? Ulikuwa umefanya namna hii.
Ndio.
Maana yake ndio zile nyama ambazo ulikuwa unakula mbichi. Unanielewa vizuri eh?
Ndio.
Sawa. Baada ya kufungua Jumapili, ndoto gani ulipata sasa?
Ile usiku wa Jumapili nilipoenda kulala nyumbani, nilikuwa nimeota ndoto kwamba nilikuwa katika sehemu moja hivi ya giza, chumba kimoja cha giza.
Ile.
Nimefungwa minyororo mikononi na miguuni. Baada ya hapo nilikuwa nalia. Baadaye nikamwona mtu kavaa nguo nyeupe mrefu. Sijaweza kumuona sura yake kwa sababu nikimwangalia hivi siwezi kumwangalia.
Kwa sababu anang'aa.
Anang'aa.
Mpatie Bwana makofi ya shangwe.
Akawa amenishika mkono. Baada ya kushika mkono, minyororo iliyokuwa imenifunga mikononi na miguuni ikawa imeachia.
Patie Bwana makofi ya shangwe. Nyanyua mikono yako juu. Na wewe nakutamkia kuanzia sasa, kama nilivyotamka siku ya Jumapili. Nilitamka nikasema ya kwamba kuna mtu ambaye amefungwa na mnyororo mguu wa kushoto, kama mnakumbuka vizuri, fuatieni kwenye YouTube hatukuchukua. Lakini kama mnakumbuka, nilitamka habari ya kufungwa minyororo. Kuna mtu amefungwa mnyororo na hiyo minyororo inaenda kukatika. Na nyie mliofika hapa kuanzia sasa, minyororo ikatike kuanzia kwenye mikono mpaka kwenye miguu mpaka kwenye kiuno, hiyo minyororo ikuachie kuanzia sasa.
Baada ya hapo tukawa alivyoshika mkono, ilikuwa ni sehemu ya chini, tukawa tumepanda juu. Baada ya kupanda juu kwa mbali, nikaona watu wamevaa mavazi meupe, walikuwa wanaimba sema nyimbo zao mimi sizijui, sizielewi,
Walikuwa wanaimba nyimbo za kidunia au za kimungu?
za kimungu. Lakini
Ndio, safi. Mpe Bwana makofi ya shangwe.
baada ya hapo nikamwambia sasa si umenitoa mimi kule, basi twende kule. Akaniambia kule huwezi kwenda kwa sababu wewe ni unatakiwa urudi tena ulipokuwa kule duniani. Hautakiwi kwenda kwanza kule mpaka ukaelezee makuu ya Mungu.
Mpe Bwana makofi jamani.
Nikaambia haya. Akasema hivi unatakiwa uende ukamshukuru aliyekufungua akili yako. Nikaambia haya. Asubuhi ndo nikashtuka. Niliposhtuka ndo nikaambia mama mkubwa. Na leo tena Jumanne ndoto imerudia vile vile.
Ikarudia mara mbili ya namna hiyo hiyo.
Hivyo hivyo.
Safi kabisa. Na wakati wa huko nyuma kabla hujaombewa ndio ulikuwa unasema ulikuwa unaota unakula nini?
Nyama.
Karibu kila wakati.
Ndio.
Na unakumbuka ulikuwa na watu wangapi katika huo msafara shuleni, watoto unawakumbuka? Maana ulisema hapa Jumapili kuna watoto uko nao. Unawakumbuka?
Siwakumbuki.
Na unakumbuka kwamba ulisema kuna fedha ulikuwa unayo?
Hapana.
Ukumbuke kabisa. Hakuna fedha ambayo umeficha Songea?
Hapana.
Hauna kabisa.
Sina.
Jamani, naamini amepona. Wangapi walikuwepo siku ya Jumapili? Alisemaje? Ana pesa ambayo imefichwa wapi? Songea, si ndio? Na akasema kuna watoto wenzake kama ngapi? Kama 10. Nikamwambia, je, unaweza ukachagua watu waliokuwa hapa wamejiunga? Akaanza kuangalia mikono kuwatafuta. Nikakatisha haraka haraka, nikasema nafuta aibu kwenye kanisa langu. Bwana asifiwe. Kumbuka alifanya hivyo, anataka kutafuta watoto wenzake, maana ndio bao iliko ubashiri. Biblia inasema kwenye ile kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya ngapi? 18:9.
Kuna mahali anasema asionekane mbashiri wala msihiri. Kwa hiyo ndipo wanavyoangalia mabao yao kwenye mikono yao. Bwana asifiwe. Hebu niambie dadangu, ni kitu gani ambacho ulikuwa unaona huwezi kufanya wakati ulikuwa na yale majini? Sio mapepo, wewe ulikuwa na majini, mitandao ya kimajini.
Nilikuwa sifanyi vizuri darasani.
Ufanye vizuri darasani. Lakini unaona kama kuna kitu kinaingia kwako tunavyoongea hivi dakika hii huko.
Ndio.
Unaona kama kuna kitu kinaingia?
Pale ndo nilikuwa najisikia nguvu imeingia, ulivyosema nguvu ya Mungu imeingia ndani yangu.
Ikaingia ndani yako. Edward, achana na simu. Ikaingia ndani yako.
Ndio.
Sasa Yesu amekuponya. Unamwambiaje sasa? Japo wewe ni mtoto mdogo, una miaka mingapi?
16.
16.
Ndio.
Ni kadada. Sawa eh?
Ndio.
Ningekuwa na 20 ningesema ni mdada, si ndio? Lakini ni kadada kadogo, si sawa?
Ndio. Ndio.
Kwa sasa hivi Mungu amekufungua na akili yako Bwana amekurudishia. Utafanyaje? Utawaelezeaje wenzako habari za Yesu?
Nitawaambia kwamba waokoke na wamfuate Mungu, waachane na mambo ya kidunia.
Na ukisemeshwa na watu wa ajabu ajabu utawarizika nao tena?
Hapana.
Maana ukisemeshwa nao ukirizika nao, yale mapepo yanafanyaje? Yanarudi tena. Unatakiwa usome, umalize, ufanye vizuri, si ndio?
Ndio.
Alafu upate kazi yako.
Ndio.
Si sawa?
Sawa.
Aya, njoo baba. Patieni Bwana makofi ya shangwe. Jamani, amepona hajapona? Amepona hajapona? Mama, ni sawa eh? Yuko wapi bibi yake? Ni bibi yake? Ehe. Shangazi, ehe, sasa hapo hapo tu. Una furaha. Mlimtolea ile sadaka? Mlimtolea, nauliza mlimtolea? Hamjamtolea bado. Basi kama mnayo leteni hapa wakati namsimika hapa asije akapata tena hiyo shida. So, niangalie mimi geuka. Ile karama ya maarifa nilikupa mlienda kufanya. Eti dada, mlienda kufanya kile kitu ambacho niliagiza? Okay, sawa. Mlifanya? Wamekufanyia? Okay, sawa. Ni sawa kabisa. Hivi ndio napenda Mungu afanye kazi yake. Si sawa jamani? Mispa inaitwa Mispa. Namwambia mtoto njoo Arusha utapona. Ukishafika hapa tu utapona. Geuka huko. Nakumbuka kuna binti kama huyu alitokaga Mwanza, Manisho, nakumbuka? Alikuja akawa amelala hapa kama siku ngapi? Alitokea Mwanza akakaa pale kwetu, akakaa hapa kwetu kama siku 7 nzima. Alikuwa ana shida hapa hivi, kichwa kinampasua yule dada zaidi ya miaka 9. Kwa hiyo tukampokea akawa analala na mabinti pale ndani ya siku 7, iko nafikiri kwenye CD ipo. Ndani ya siku 7 akawa amepona kabisa, na nikamruhusu akarudi Mwanza.